Kiukweli ni vingi kwa sababu kama unavyoona udongo umekula sana. Kila mtu ana historia yake, kwa hiyo vya kukumbukwa ni vingi sana, lakini kizuri zaidi ni kwamba tunashukuru at least imetokea siku kama hii ambao tunawaombea ndugu zetu, kwa sababu watu wakitangulia mbele za haki kwenye imani zetu, wengine ukiwaombea ndio nao wanafarijika. Kwa hiyo ni faraja kwao na kwetu pia.
Kabisa. Baada ya kufika hapa na kuona baadhi ya picha ambazo ziko hapa za watu ambao wametutangulia, nani kwa haraka haraka alikujia na ukamkumbuka sana?
Wengi, lakini especially my sister jamani, kiukweli. Ni mtu ambaye nashindwa kuizoea hiyo hali, najikaza tu kwa sababu sina jinsi, lakini bado siamini. Nikiongea sana naweza nikakufuru Mwenyezi Mungu kapata dhambi, lakini yani wote kila mtu ana nafasi yake, lakini she the best. Ni mtu ambaye nahisi kasafiri, atakuja hivyo yani.
Kabisa. Kabisa. Ni jambo ambalo hatukutarajia labda kuliona machoni mwetu, lakini leo tunaliona, watu wamefanya, liko hapa mbele za watu. Kwako ni nini ambacho umejifunza kupitia jambo hili?
Kikubwa sana kwa sababu uzuri, hii jambo ni la wasanii wote, lakini linaongozwa na mwenyekiti wa taasisi ya Maongea na Mwanao ambao mimi ni mwanakamati mmoja wapo na ni mjumbe pia ndani ya hiyo taasisi. Kwa hiyo alivyotuletea bwana, na kitu kama hichi na wazo kama hili, mnaonaje? Kwa ukweli mimi nilimpongeza sana, nikamwambia ni wewe Steve una kitu, yani una kitu Mungu ambacho amekupa. Kwa sababu kwa mtu mwingine angefikiria nini asifanye kitu ambacho cha sherehe, watu kusherehekea, kunywa, kufanyaje, lakini kwa nini ameguswa kwenye upande huu? Steve ni mtu ambaye ukimbilia kwenye matatizo sana. Nikamwambia wewe una karma. Sisi tunasema karma ni kitu ambacho kipo, sio kila mtu lazima, yani sio kila mtu anakuwaga nacho. Yes, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Nikamwambia hongera sana na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa nafasi nyingine kwenye hili. Yes, kwa sababu ni kitu kikubwa, kikubwa, kikubwa sana sana sana. Na uzuri kwamba pia ambacho nimekipenda zaidi kwamba kitakuwa kinafanyika kila mwaka tarehe kama ya leo. Umenielewa?
Kwa hiyo itakuwa ni jambo endelevu.
Kwa hiyo ni jambo endelevu. Leo tupo, kesho hatupo, yupo, ni kitu ambacho kitasaidia pia kwa watu, pia watoto wetu wanakuwa kina jari kesho na kesho kutwa mangu ilikuwa mpaka kanani. Mangu alikuwa anapenda labda Mzee Majuto. Naona kama kuja kwenye sanaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa kina historia kwa sababu hao watu wote wameacha alama na wana mashabiki wao. Yes.
Mbali na dada yako, yupi ambaye labda ukimuona katika picha ambazo zilizowekwa hapa kuna kitu kinakujia ama kuna kitu ambacho ulishawahi kufanya naye na unakikumbuka?
King Majuto. Nifanya naye kazi nyingi sana.
King Majuto.
Yes, na tangia sijakuwa maarufu ni mtu ambaye alikuwa ananipaga moyo. Na hey, baba mimi nitafika kama unajua King Majuto anachekesha, huwezi kuongea naye serious yule baba. Yes, hata kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo ni mtu ambaye utafika, yani utafika, ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo sana, nilikuwa nakusha kufanya naye kazi nyingi na nikikutana naye yani ilikuwa ni furaha mpaka tunamaliza. Kwa hiyo ya hicho kitu pia na miss sana.
Nini unakikumbuka kwa King?
Vingi, ni mtu ambaye anakuwa anakupa moyo, anakupa moyo kwenye njia ya utani, anakupa moyo ya kwenye njia ya utani, anakufundisha kwenye njia ya utani. Au unaweza ukakosea vile. Mfano mimi nilikuwa ndo naanza kabisa teki 50, 40, yani Chuchu, yani sijui chochote kuhusu sanaa. Lakini anakuambia fanya hivi, fanya hivi, mwanangu komaa, yani komaa tu hivyo. Lakini sasa hiyo komaa yenyewe kumwangalia sura yake anavyokuambia, mimi ndo nacheka, kwa napenda sana kucheka. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nacheka sana mpaka ananiambia, nikamwambia baba sasa angalia huko alafu niambie. Maana nilikuwa na shoot naye. Kwa hiyo nilipata tabu, nikawa nacheka, lakini baadaye nikaenda kuzoea, japokuwa sijawahi hata siku moja kumzoea ile kabisa kukaa hivi nikasema ati serious ni gize na Majuto nisicheke.
Usicheke. Ilikuwa ni kabisa.
Hapana, nilikuwa nashindwa, najua kabisa. Yaani kuna hata baadhi ya movie za zamani ukiziangalia za mwanzo mwanzo mdogo mdogo, unaona kabisa ninaongea lakini huku niko kama na smile.
Kabisa. So leo utamuenzi kwa kipi hasa, kwa sababu uko hapa na leo tunaifanya faraja ya tasnia, utamuenzi kwa kipi King Majuto?
Kwenye upande wa dua ikisomwa, nadhani nitamwombea huko kwa aliko, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, amjalie kila la heri. Yes, pamoja na sisi wenyewe pia kujiombea kwa kesho yetu. Kwa hiyo nitamwenzi yeye huko alipo, na kuipa faraja familia yake kwamba ipo, kwa sababu nikiendaga Tanga huwa naenda kusalimia familia yake pia. Yes, na watu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo yes.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.